Mistari Full. Mistari Full himself in flesh.
Wagwan.
Wagwan. Ni atia.
Fresh, fresh, fresh. Kwega muno jaba.
Jaba jaba.
Thayo thayo.
Ikishafika hapo tunamalizia hapo hivyo.
Hivi nade.
Karibu sana 10 over 10.
Asante sana, asante sana.
Mbogi imekupenda, you can see the energy yenye iko hapa so far.
Yeah, man.
Wana appreciate culture na wameanza ku appreciate the way we live as Kenyans. We are Kenyans by the end of the day.
Bana. Bana.
Nakumbuka there's a trend that is going actually around kwa mtandao wanasema that actually Kenya, it is the capital city of Africa. Have you heard that?
Eh.
Kuna vitu zina happen happen hapo, mtu anasema but Kenyans hao si, but Kenyans hao si. So that's why yani we appreciate culture. Hapo nasikia ni aje wase wangemi wana come, tuko zile za we are pretty pretty excited for that.
Nice, nice. Bwana. Eh, mazee.
Karibu sana 10 over 10.
Asante sana, man.
Kuna wase, it's my first time meeting you, and also I know kuna msee it's the first time ku interact na content yako and you as a person and performing.
Yeah. Yeah.
How can you describe yourself and who is Mistari Full?
Mr. Mistafi is a trilingual rapper. Unajua usapere unasikia ikitoka, eh? Trilingual rapper based in Kabete. Ni msee anapenda culture sana.
Okay.
He appreciates the roots na anajua kupenda culture si kuwa tribal. You understand?
Nice.
So that we can, unajua kuna wasee wanasemanga ukiongea sijui lugha yako then you're being tribal. You're appreciating your roots. So Mr. Mistafi is the person who understands that culture is very important, and if you forget your culture, man, you ain't going nowhere. Yeah.
Yeah, of course, yeah. Hapo hivyo napiga makofi pia kidogo majamaa. So now umeleta very important view also on that, that when you appreciate your culture, it does not mean that you're tribal.
Yeah. Yeah. Nah.
It's because you love and you appreciate from where you're coming from.
Yeah.
All right.
Yeah.
Now, of course, our cultures, different cultures, of course, across the tribes, kuna mahali tulianzia.
Yeah.
Alafu ikafika place ukasema ni aje, maybe ulikuwa na rap. Kuna msee alikama hapa akasema mimi ndio rapper wa dancehall deadly.
Yeah.
Sijui ulikuwa unafanya hivyo ama ulikuwa ulianza tu na
So what happened is when I started rapping, I started rapping in Swahili and English. And then,
pause hapo. Everybody finya pause. Rap tu kitu ulikuwa na rap before. Na Kiswahili ama Kilami.
Likasema, I don't care if you like me before you knew me, I was here.
Yeah.
Don't you try me, my G. See, my ego is up there, me spend you bombo. Alafu ilikuwa inasema, I got your girl in my DM and I die when he weak she won't stick this week. And you know me, siwezi pretend if you won't stick around as I die kuwe witness.
Noma sana.
Yeah.
Unajua pia ni za kula.
Yukula pia.
Lakini
Trilingual, three languages. Swahili, English and Sapere.
na hiyo ukasema sani aje, wacha ni follow hii, which is very important.
Yeah. Yeah. Yeah.
Alright, ilianzia wapi? Ukisema ni aje in terms of music.
Yeah. So oh, music yangu.
Ilianzia wapi? Yeah.
I was in class and somebody told me, hey man, you look like an artist. And that's how I became an artist.
Ukasema from now henceforth.
Niko zile za, walai, like kwani, the way you talk, the way you move, you move like an artist. I was like, how do they do it? And then I started to try and like understand how an artist carries himself. And then nikasikia, nilikuwa na ufala ufala kidogo, sikuwa najua zinaitwa mistari. Mistari. So sababu nimelelewa ushago. So ujue ushago hakuna Kabete, Kabete leafy suburbs.
Ushago ni wapi?
So nikasikia, so nikaanza kulearn kuwa msanii. And hivyo ndio nilianzia. So ilianza na msee anaitwa Derek Mwangi aliniambia, yo guy, you look like an artist. And then that's how an artist was born.
And here we are.
Yeah, man.
All right? Sawa sawa.
Yeah.
Kidogo about pia Ngemi kidogo. Do you want to talk about it?
Oh, Ngemi Homecoming, man.
Yeah.
I small, not small. Young people are appreciating their culture. Matiraigua what we are saying, but they understand the culture, and the culture starts with the language.
Yeah.
So, and the language, the only way, the best way to move the culture forward is through music.
Yeah.
So, Ngemi Homecoming is an event where wasi wanakuja kusikiza ngoma za Kisapere. But I've seen we've also like gotten other people, si Wasapere peke yake.
Yes.
So, but wanakuja ku help Wasapere ku spread their culture.
The culture.
So Ngemi Homecoming ni hiyo event, the biggest event ya Kisapere ishai happen.
Nice.
Wase bougie, babes wanakaa fiti.
So wase wa come through.
Man, let me tell you, kama ukuji umejikosea sana.
Inakuwa shida. All right, sawa sawa. Kuna msee pia anasema ni aje, nimependa content yako, nataka more, I want more. So watakupata wapi?
Mostly nakwaga TikTok sana sana.
Okay.
So Mr. Mistariful, Mr. Mistariful across all platforms. My music is also available on all platforms: Spotify, Boomplay, iTunes, YouTube.
Okay.
So Mr. Mistariful, yeah.
Mr. Mistari Full.
Yeah.